Na mimi nawaambia waliomkosea Lowassa wote, kabla hajaondoka duniani waende kutubu. Lowassa akifa atawaachia laana wote waliomtuhumu, tena laana kubwa. Mimi nakwambia, mimi nimekaa na Lowassa sana. Mara ya mwisho Lowassa ameniomba mimi nimuombee appointment na Magufuli. Nikamwambia siwezi kuja ofisini kwako, njoo nyumbani kwangu. Akaja kwangu. Anataka kukutana na John. Nikamwambia ndani ya wiki mbili utakutana na rais. Ikawa vile vile, sio unabii. Nilifanya mpango yangu, akakutana na rais. Hana neno. Hana neno kabisa. Waliomkosea Lowassa wote wasipotubu, akilala yule Masai anawaachia laana. Anawaachia laana nzito, nzito kweli kweli. Atawaachia laana nzito hasa. Lowassa fisadi, waziri wa ardhi. Mnampa waziri wa ardhi fisadi. Lowassa fisadi, waziri wa maji. Mnampa waziri wa maji fisadi. Lowassa fisadi, campaign manager wa Jakaya fisadi. Lowassa fisadi, waziri mkuu fisadi. Na bahati yenu hamkumruhusu aingie kule kamati kuu kule kujitetea. Rais wa awamu ya tano hii angekuwa nani huyu? Huyu Lowassa kupitia CCM angekuwa huyu. Walitumia nguvu nyingi kweli kweli, bamiza huyu jamaa, bamiza bamiza bamiza. Haya. Nini atafia Ikulu? Nini atafia Ikulu? Haya mimi sikwambii kwamba ni majungu, nimeongea na viongozi wake hao wao watu wao, nawauliza kwa nini Lowassa sasa mchungaji huyu mgonjwa atafia Ikulu huyu? Msiba Magufuli bado nchi iko salama. Wewe bado nchi haijatulia hii. Bado watu wana maumivu ile hawajajua mahali pa kupenyezea matatizo yao. Kwa maana watu wataanza kutenda mambo ambayo wewe, yani nchi hii mwe mnaomba kweli kweli. Tena mwe mnaomba hasa. Hata wanasema sio chanjo, msichanje chanjo. Hawa wote hawa ni ndio shetani anatafuta mpenyo. Kwanza maana kuna watu ambao wana maumivu na kifo cha Magufuli. Wanatafuta wapi tusemee. Ndio wanaanza chanjo, chanjo, chanjo. Yaani chanjo peke yake, kelele zote hizi chanjo tu. Wana mambo yao. Wana mambo yao. Tena nafuu ningekufa mimi mzee upako, nilikuwa rais mimi nikifa mimi. Lakini kafa rais ambaye kiatu chake kilikuwa size 40 na atavaa kiatu size 40. Yaani ukubwa size 800 kiatu size ya kiatu. Na atavaa kiatu kama hicho. Unaona ujinga ujinga watu ambao kwa zamani ukiwapigia simu watu wanajiona kama vile na wenyewe wamekuwa marais. Wako kuna watu mle wanafanya wamekuwa marais sasa. Yaani wanaona kama Magufuli alikuwa anatubania. Sasa ndio. Mimi nakwambia ukweli. Binadamu siwaamini. Kwa kweli sasa nani atakayemsaidia Samia? Nani hapo? Nani? Mtu ataniuliza mzee Upako, hata mimi saiba wako unioni? Wewe ndio kabisa. Maana baadhi ya kule wengine masaiba wangu. Sasa mzee Upako, hata mimi saiba wako unioni, siwezi kusaidia kwa nini? Sasa wewe ndio kabisa. Wewe mimi na wewe tunakwenda ndio. Wewe ndio kabisa. Wewe unaambia mzee huyu nani wewe? Wewe unamjua? Wewe ndio kabisa. Ah, kabisa kabisa. Labda watu kama wao wasingewaumiza watu kama kina Abdulrahman Kinana wale. Kinana na akili sana. Kinana na uwezo. Kinana ni ana uwezo wa maamuzi wale. Na wengine wengi, lakini wengine wote ukitazama unasema Mungu wa mbinguni. Hapa ndio tumefika hapa. Sasa wewe subiri tu tuende kwenye mwaka 2024 huko. 24 tuanze kukaribia. Ndio tunaona songo mbingo. Songo mbingo ndio mtaona songo mbingo. Wako watakaosema Samia asigombee urais. Wako sasa aendelee. Huko utaona tu. Songo mbingo. Pata shika nguo kuchanika huko.
Nimesema haya kwa sababu tungekubali Edward awe rais wetu, huenda tusingefika hapa. Edward awe rais wetu 2015, tusingefika hapa. Hoja kwamba alikuwa mgonjwa angefia Ikulu imekosa nguvu. Kumbe tulikuwa tunaongea uongo. Alafu leo ndio wanasema oh, hata Magufuli alikuwa mgonjwa tangu siku nyingi. Ha, nyinyi. Wanasema ugonjwa wa Magufuli wa moyo alikuwa nao siku nyingi, miaka 15 iliyopita. Nyinyi. Hasa mlikuwa mnamkandia Edward kazi kitu gani? Edward mlikuwa mnamkandia wa nini? Kwa kusummarize, kabla hajalala Daudi mwende Edward mkatubu. Mkatubu. Tena mkatubu kweli kweli. Maana mlikula nyama zake, mlikula raha zake, mlikula mtumie nguvu zake kufika hapo mmefika leo. Watu wengine wafanya wewe waheshimiwa. Waheshimiwa gani wewe mfikaje hapo? Ungefika bila Edward hapo, ungefika bila Edward. Edward hata Nyerere alikuwa mtaki. Nyerere alikuwa hai. Kwanza Nyerere alikuwa hai, Mkapa angeishia kipindi cha kwanza kile kile. Nyerere alishaona huyu hafai, kwamba huyu baada ya kusaidia maskini analipa madeni huko. Huyu alikuwa anaandaa rais wake mgeni, na Mashaka alikuwa anamwandaa Gertrude Mongella kuwa rais. Kama kina Kikwete ndio asingepita kabisa. Nyerere ngwepo. Ah, ndio kabisa. Sasa wewe check bob wewe nenda huko. Huyu Magufuli ndio kabisa, sio akijui chama huyu. Angekataa Nyerere, sio akijui chama. Hajui siasa huyu. Hajui siasa. Lakini mimi ukiniuliza mzee Upako hali ikoje, namwombea tu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mungu amshike mkono. Yeye amekuwa pale rais wa nchi kuokoa jahazi kwa mujibu wa katiba. Amekuwa rais pale kuokoa jahazi kwa mujibu wa katiba ili nchi iende. Kwa kumlaumu humtendei haki. Ni kumuombea mama, sio mama, dada. Endelea. Mama kaongea mama unamzeesha bure. Hata mimi mtu mzima anasema mama wewe sasa mama anake nini? Yeye Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu, songa mbele. Maana maneno yanaumba. Jitu zima kama nisema mama, mama, shikamoo mama. Sinamzesha binti watu bure, ni dada Samia Suluhu Hassan. Chapa kazi, tuko na wewe 100 kwa 100. Wanaosema si uwezo wanakuonea tu Mheshimiwa Rais. Uwezo uligombea maskini ama ukugombea.